Wewe mtoto wewe.
Mimi nimekupenda
Chuma iko.
Wewe wewe wewe.
wewe bwana. Basi sawa, endelea na usafi.
Asante.
Bwana, twende ndani tukarelax.
Haya, asante.
Wewe wewe zamani wewe wewe. Mzako mimi na watoto sita mzee, usije ukaniua mimi zamani.
Jamani.
Niache we mama, niache. Pambana na hali yako.
Twende bwana.
Yewe, kafe peke yako. Ya Mungu jamani. Yule mama mwenye nyumba wetu yule. Kiboko. Mama mwenye nyumba ni mzuri. Si ni mwingie ingie vipi? Na nikichelewa lile manywele mpangaji mwenzangu lile litamoa hai lile. Mwenye nyumba mzuri. Haki ya Mungu. Hilo na hatari tajwi. Ile minywele hatari tajwi mara hilo limeingia. Alifi mapema.
Mpangaji mwenzangu.
Bwana wewe ufi mapema leo.
Ndugu yangu, vigongo vya huku vinatisha.
Hatari. Ndio ndugu yangu.
Nimechoka.
Pole na milima.
Ndugu yangu.
Lakini ndo mazoezi.
Heshima yako kwanza.
Bwana marahaba vipi?
Safi, pole na mihangaiko.
Bwana la duniani ndugu yangu.
Naona leo hujatoka sijui au umerudi mapema.
Amna leo bwana sijachomoka leo.
Hujachomoka.
Na mawazo na stress.
Una stress gani tena jirani?
Wewe acha tu. Sasa bwana mkubwa, mimi nawe ndo wapangaji mule ndani.
Ehe. Ni kweli.
Tuko wao wawili taa mule ndani sawa?
Wawili. Ndio.
Unaona sasa la msingi. Kile kimwangalia mama mwenye nyumba mwanangu ananirusha roho mama mwenye nyumba. Oh no. Bwana mama mwenye nyumba ametulia. Wewe unamuonaje mama mwenye nyumba?
Anakurusha roho kivipi? Mbona unaweka njia panda?
Yule mtoto beautiful. Kiukweli tuongee, mtoto beautiful. Mtoto ameumbwa. Mtoto AA, hayo unane nane. Oh shit. Akianza mtoto yule daga kumuingilia kwake naanza anzaje? Ndio nikapata wazo, nikaona mwanangu sikia nikwambie kitu. Hakuna baya. Na wala sisi wenyewe hatunaga baya.
Ndio.
Umeelewa eh?
Yeah.
Tuungane kitu hiko kimoja.
Kimoja.
Umeona bwana? Tuwe kama ndugu kitu kimoja. Tumtolee posa yule mwanamke. Mama mwenye nyumba wetu.
Itawezekana swala hilo?
Wewe toa nusu na mimi natoa nusu, tunachukua mke yule tunalala naye sita kwa sita, unalala naye huku unalala naye huku. Yaani anakaa kati kwa kati.
Ujue mpangaji mwenzangu, maneno mengine unaongea kama unakuropoka.
Unaona? Ndio.
Oh shit! Oh shit! Yule ni binadamu. Kama binadamu si mpaka kuelewe.
Sisi watoto wa kiume na maana sisi hatujui kutongoza. Ndio nikuulize.
Si hatujui kutongoza.
Ushatongoza wangapi ukakataliwa na ukakubaliwa wangapi?
Kuna limit aliyotuwekea mule ndani ya nyumba. Haturuhusiwi kuoa mtoto aina yoyote wa kike.
Sasa unajua anataka kuolewa yeye sasa. Ndio maana nikapata watu kuona hivyo basi anataka kuolewa yeye sasa.
Hivyo eh.
Ehe. Kwa hiyo tujipange pange mwana wane, tuoe mke wewe tuwe mitala. Haijawahi tokea lakini itatokea hiyo. Tuoe mke matala.
Sijui.
Wewe mume mdogo, mimi mume mkubwa. Mume wa ukweli, wewe mume magumashi.
Kwa maana hiyo atakuwa analala kwangu siku kadhaa, analala kwako siku kadhaa, si ndio hivyo?
Ndio maana yake. Ikiwezekana chumbani kwako siku kadhaa unapanga, lakini naanza mimi kwanza napanga siku, mimi si ndo mkubwa. Ndio maana tukikubaliwa, lakini tutapiga mbinu zote sasa tukubaliwe. Unamuonaje yule mtoto lakini mwana wane?
Kiufupi yule mama mwenye nyumba yetu ametulia.
Yeah. Oh bebe.
Ana kila kitu, amekamilika, hana mapungufu aina yote.
Umeona kazi hiyo?
Ila sasa mbona hata mtu mmoja sija kumsikia mule ndani akikuluma kidume?
Kidume.
Sija kukisikia hata kidume kule chumbani kwake kiongea.
Mimi nimepata habari mume kafa. Ndio kamwachia mjengo ule. Nimepata habari mitaani humo.
Afu Afu naye mpangaji mwenzangu wewe.
Kumbe habari huna wewe. Alikuwa na mume ule bonge la baba nasikia.
Hivyo.
Alikuwa na miela yake. Kafariki dunia. Sasa nikapata ajali sijui. Si ilikuwa kuwaje sijui.
Nilikuwa nataka nishangae. Wewe nyumba kubwa kama lile, yule anaweza kumiliki mwenyewe akapata wapi hela?
Hapo sasa. Bwana, tusiongee sana kama tamthilia. La msingi ni hivi. Sisi twenzetu tukapiga swaga pale. Tukamweleze ukweli tu bwana mama, 1 2 3. Sisi tumekupenda au sio bwana? Tunataka uishi mitala. Bwana.
Sema yule mama dikteta.
Oh no.
Twende tukajaribu.
Awe usiogope, mtoto unaogopa nini?
Unatangulia wewe, natangulia mimi.
Mimi handsome boy HB we mtoto wa mama. Eti sura ya mama. Sisi tunaona kazi Sasa sura ya mama mi HB.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Handsome boy. Yaani kwa Kiingereza mi handsome boy.
Hapo sawa.
Yaani wewe ni beautiful.
Eh?
Umeona
Acha masiara.
Kwa Kiingereza si ndio maana yake kwa Kimombo.
Ah ah. Ah ah.
Sasa umesomea wapi? Unakataa. What is the meaning? Ngoja. What is the meaning? Try for the Swahili, my friend. HB and beautiful.
Kwani wewe mwalimu mpaka ananihoji maswali kama hayo?
Yeah. Shule hujaenda. Sasa ni hivi.
Ehe.
Mimi handsome.
Tusichelewe basi tuwahi.
Twende wewe tukapiga swaga twende.
Lakini wewe
Ukichemka mimi napiga swaga.
hapo sasa mimi nitakuwa nadondosha ndogo ndogo tu.
Unaona? Yaani mwanangu sijali. Yaani yule mama yule ni mzuri, sio yani tuache uongo. Hey, mama mwenye nyumba wetu akudada deki.
Kwanza ana TV chogo.
We bwana we.
Ile inaitwa TV chogo.
Umeona kazi hiyo?
Sijui nchi ngapi ile.
Afu bado mbichi.
Tena mbichi.
Si maskini ya Mungu mwenyewe si kafana nini maskini ya Mungu? Sijapata ajali sijui maskini ya Mungu.
Lakini huko tusijadi sana.
Twende.
Twende.
Ila mimi napiga swaga usijali.
Mimi nakuamini.
Napiga swaga kama kawaida.
Mimi nakuamini.
Bora.
Ndiye mama mwenye nyumba.
Maana niko nawasubirini hii muda mrefu hapa mpaka natoka humu ndani na wataja mdomoni mwangu.
Sasa ndo tumerudi.
Ndio bora mmerudi, maana nilikuwa ninawawaza hapa.
Tumerudi. Ndio.
Za saizi mama mwenye nyumba.
Mbona nizamu ya uoga we?
Haya. Mababu nyinyi ndio nini mmeondoka kule chooni hamjafanya usafi?
Jamani. Usafi gani tena huyu mama huyu?
Kwani mama usafi gani bwana tuelewi?
Chooni inabidi kudekiwe, hapa uani hapajafagiliwa, nyinyi mmetoka hapa mmeondoka, afagie nani adeki nani chooni?
Maajabu haya. Kikawaida lakini mama mwenye nyumba samani lakini.
Kweli.
Kikawaida kupiga deki anapiga deki mtoto wa kike.
Ndio maana yake.
Sasa mtoto wa kiume tukapiga deki chooni kati mama mwenye nyumba upo jamani?
Unafanya kazi gani?
Kweli sheria hiyo jamani? Yeah.
Kwa hiyo kama mimi mwenye nyumba mimi mmenioa.
Na si wapangaji tunalipa pesa.
Eti ndio maana yake. Leo tukapiga deki sisi wapangaji wako tena mtoto wa kiume. Kweli inaingia akilini kweli mama mwenye nyumba kweli?
Nyinyi hamna wanawake. Mwataka niwafanye mimi usafi?
Mama mwenye nyumba sisi tunalipa pango.
Sasa
Sawa, mnalipa pango, na mimi nilisema kabisa humu ndani mwanaume aliyeoa simtaki sababu ya makelele.
unaona? Unaona?
Kutokana wake hamna. Maana yake nyinyi ndio mfanye usafi. Nilikataa watu wanaooa sababu ya makelele ndani ya nyumba yangu, sitaki.
Unaona? Akatukataza mwenyewe tusiwe tuna wanawake humu ndani, tubaki mabachela.
Ndio.
Unaona bwana? Hasa akasema sisi tusiwe na wanaume, anategemea nini? Ana maana gani?
Mimi sijaelewa mama mwenye nyumba anamaanisha nini?
Alafu leo anawaka usafi usafi usafi.
Ndio.
Mama, usafi kiukweli kabisa tunapofahamu sisi kiuswahili uswahilini hata kwa matajiri.
Popote.
Usafi wa ndani ya nyumba anafanya mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Yes, good idea.
Sisi wanaume tunanunua vifaa vya usafi.
Ndio.
Wote vifaa, wote vifaa. Mwanchumba yake naye atoe vifaa, mwenye kile kwa hiyo ndani nitakuwa nafanya usafi mimi kila siku. Sasa nyinyi mmetoa vifaa. Wewe vifaa, wote vifaa, mimi nafanya peke yangu.
Jamani mwe.
Piteni kule, maji yako chooni, sabuni iko chooni, mkadeki.
Kazi tunayo mama nyumba gaidi.
Piteni bwana.
Haya mama sawa.
Basi mama, tunaenda kufanya usafi mama.
Haina shida. Haina shida, acha tukafanya hiyo kazi.
Hivyo hivyo.
Haya, njoo njoo nielekezeni kwa maana maji nishaweka, njoo njoo njoo.
Kumbe maji
Maji nishaweka kule chooni, kuna sabuni nimeweka kule kule, njoo njoo.
Haya twende mama.
Pita njoo.
Tumea banana.
Mwenzangu.
Makaratasi kibao mnashindwa kuokota, mafagio manini.
Mama gaidi huyu mama huyu.
Au wafanyie nani?
Sasa kama maji umeshaweka, sio ungemalizia kabisa maisha.
Kweli.
Ningemaliza kufanya nini? Yaani nyumba yangu nijenge kwa shida bado tena kwa wapangaji mnisumbue. Maji yako kule, sabuni iko kule. Mnaangalia nini sasa?
Ndio naangalia maji yenyewe na sabuni.
Twende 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 huko huko.
Sabuni ya kufulia.
Vikaratasi vikibao mnashindwa hata kuokota kweli, okote nani?
Sasa bwana sikia. Chukua fagio kwanza, hebu chukua fagio hapo la kupiga deki.
Hivi kweli wewe mzee unakubali swala hili tufanye usafi kweli?
Wewe tutakosa jambo letu na jambo. Hebu chukua fagio kafagie. Sawa mdogo wangu. Chukua fagio kafagie. Mimi mkubwa wako nisikilize basi na wewe minyone kama bitishomvi.
Ila kinyonge kweli ujue.
Yeah. Hivyo hivyo. Mama nyumba haina shida. Tunafanya usafi. Sasa angalia kwanza maji hapo. Eti maji hapo.
Maji yapo, sabuni ipo, akadeki.
Sasa sikiliza. Kabla hujaanza kudeki, hebu tuongee naye kuhusu jambo letu lile.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio maana yake.
Mama nyumba. Mama mwenye nyumba ile.
Mama.
Samani tuna jambo letu. Tunakuomba samani tukusumbue samani, njoo tu mama mwenye nyumba.
Dakika 0 tu.
Tunakusumbua samani. Njoo tusikilize samani njoo.
Yaani wasumbufu nyinyi.
Deki tutapiga.
Utuzoee jamani, si ndio pangaji wako mama,
Deki mama tutapiga. Umesikia sasa mama mwenye nyumba? Mama mwenye nyumba nisikilize vizuri. Unaona bwana? Si mwambie basi.
Mwambie mimi.
Mwelekeze basi.
Anza wewe.
Sasa eti sisi mwambie. Sisi mwambie sasa.
Ni hivi mama mwenye nyumba, tumeshauriana
Oh no. Sasa wewe kama una kigugumizi, hebu niache mimi niongee na mama nyumba, naomba unisikize vizuri. Sawa mama mwenye nyumba.
Kweli.
Kama nitakosea bahati mbaya basi utanisamehe bure, sawa? Maana mimi binadamu nimeumbwa na mapungufu, sawa? Maana nimwambie.
Mwambie tu.
Yaani ni hivi. Unaona bwana, tumejadiliana na mpangaji mwenzangu.
Kweli.
Unaona bwana? Tukasema hivi, kwa nini mama mwenye nyumba mrembo? Mama mwenye nyumba ana hekima na busara zake. Mama mwenye nyumba ana TV chogo, uongo.
TV chogo.
Unaona, na maana kwamba umeumbika.
Ni kweli.
Halafu sasa why kuishi peke yako? Kwani na sisi tupo.
Ni kweli.
Tukaona tujichange change, tukutolee barua, tukutolee posa.
Yeah.
Sisi wawili. Mimi na mdogo wangu. Siku nalala kwangu, siku nalala kwake.
Kwangu.
Ya, kama ni posa milioni 1 natoa milioni 500,000 na mimi natoa 500,000.
500,000.
Unakuwa ukewenza, yani wewe tunakuoa sisi wawili. Inapendeza sana hiyo. Una tumeliona hilo tu kuliwaze mama, uko peke yako sio ukapata ugonjwa wa moyo.
Ni kweli kabisa.
Ndio hilo tu mama yetu. Uongo.
Upo sawa.
Unaweza kupata stress bila sababu za msingi.
Umeona?
Maana umekuwa mkali wewe. Kapiga deki, kapiga deki tunajua labda ndio ile.
Yaani kwanza nimefurahi sana.
Ndio.
Asante.
Nimefurahi sana na yani mmenipa furaha ambayo kitu ambacho sijakitegemea kiukweli.
Safi sana. Sana. Na bado utapata furaha sana, nitakupa sana furaha zaidi.
Kweli eh?
Kweli kabisa. Ndio mama.
Na kwa vile wenyewe mmejichagua, leo nalala huku, kesho huku, nimefurahi.
Yeah, good. Ndio.
Ndio mwenye nyumba.
Alafu kingine, nashukuru Mwenyezi Mungu ameniletea bahati ambayo sikuwa natakiwa na watu wote.
Ndio.
Mtaani watu walikuwa wananisema vibaya.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Pole kweli, pole sana.
Wananisakama tangu mume wangu alipofariki na ukimwi. Basi maneno yakaja kuwa mengi mengi mengi.
Mama yangu.
Sasa ukimwi si jambo la kawaida tu jamani.
Mtume, kafa na ukimwi mumeo.
Mume wangu amefariki na ukimwi. Ona mimi nilikuwa mnene. Mimi nilikuwa nakwambia guu hili unaliona hili guu lilikuwa gugu waswa.
Unaonekana. Kweli.
Kalio hili. Lakini ndo ugonjwa tena huo, utafanyaje?
Umekuwemwenya mpaka umeisha.
Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli.
We.
Kwa muda mrefu jamani, Mwenyezi Mungu asante.
Sawa.
Da, pole sana. Sasa sikia, pole sana.
Pole sana.
Unaona sasa ni hivi, kijana mwenzio huyu usimuache. Usimuache kijana mwenzako huyu. Mkae vizuri, muishi vizuri. Mimi kama baba yenu, unaona bwana, nawaombeni dua katika ndoa yenu.
Naam.
Unaona bwana, maana tunataka tu watu wawili, lakini mimi mtu mzima haiwezekani tena. Kumbe mume kafa na ukimwi.
Mume wangu amefariki na ukimwi.
Basi bwana mdogo.
Nini?
Kijana mwenzio huyu. Wewe una sura beautiful, mwenzako ana sura ya mama.
Hiyo haiwezekani.
Wote mmeendana.
Sikiliza mzee bwana. Sawa, samahani kidogo. Wewe ndio uliyetoa madini yote haya, sio mimi.
Pamoja na hayo, lakini huyu binti huyu anakufa, mnaendana.
Ehe. Nisikilize kwa makini.
Usimwache huyu, mnaendana ujue.
Sawa, naendana eh.
Bonge la zali ndio.
Mimi nitabakia kuwa mshenga wako tu mzangu. Serious yani.
Oh, unampata mtoto mzuri wewe.
Hii sina tepo, sio tepo yangu hiyo.
Hata mimi sina nguvu za kiume sasa hivi, nimeshakuwa mtu mzima. Wewe ndio unaenda naye sambamba huyu. Usimwache kijana wewe.
Nisikize niwaambie, nisikize niwaambie, maana hata nisikize niwaambieni.
Ndio bi.
Mimi binafsi, unajua kutokana wewe ni mtu mzima.
Sawa sawa.
Ushakula sana chumvi.
Hata nguvu zenyewe zinazo basi.
Hauna majukumu makubwa.
Mno.
Yeah.
Mimi kama mimi nimekupenda wewe.
Safi sana.
Nimependa kweli, wewe ni mtu mzima.
Safi sana.
Wewe mama wewe zamani.
Nani?
Nyinyi ndo mpendane.
Na nani?
Wewe mtoto wewe.
Mimi nimekupenda wewe
Chuma iko.
Wewe.
bwana.
Asante.
Basi endelea na usafi. Bwana, twende ndani tukalilasi.
Haya, asante.
Wewe zamani wewe. Mzako mimi na watoto sita mzee, usije ukaniua mimi zamani.
Jamani.
Niache we mama, niache. Pambana na hali yako.
Twende bwana.
Yeah, we kafe peke yako.